Msingi wa uhalali wa system ni hawa watu, na kama watu wana discontent, wana masuala ya maswali, wanataka majibu, wana changamoto, ni lazima system iwe responses kwenye mambo ya watu. System inayojidumaza kusikiliza mambo ya watu itavunjika. Sasa kuvunjika kwa system ni hasara kubwa kwa nchi yetu. Viongozi mliopewa dhamana, wekeni mbele maslahi ya nchi, maslahi ya umma wa Tanzania. Rekebisha system ili nchi yetu isonge mbele ambayo Mungu wa mbinguni ametupa. Na niwaambie viongozi, mmepewa uongozi kwa sababu ya mambo haya mawili tu, haya mawili. La kwanza, ili utukufu wa Mungu udhihirike duniani kwa kazi ile mnafanya. La pili, ili kusudi la Mungu likamilike duniani katika kipindi hiki kabla tujaenda zetu mbinguni, watu wapate maendeleo, wafurahi, huduma za afya na kila kitu. Ukisikia tunalia, tunalia, tunalia. Nimeona siku moja waziri anasema, anamlaumu kandarasi, kwa nini umechimba hapa? Nikasema hii ni kazi ya waziri. Kwa nini umechimba? Kwa nini umechimba? Kwa nini umechimba? Ulitaka sasa akafanye nini? Wewe ulitakiwa kutuambia na wataalamu wako walitakiwa wajenge lini, kwa spidi gani, kwa muda gani? Hapa mnasababisha mafoleni vitu. Sasa sitaki leo kukosoa vitu hivi, lakini nakusema hivi ni baadhi ya vitu ambavyo mnatakiwa kuwa mnavitazama na tunaweza tukarekebisha. CCM ikiamua kufukuza chama kama ilivyofukuza yule wa Moshi alikosoa, unafanya nini? Chama kina haki ya kufukuza kinayetaka kumfukuza, lakini mimi sidhani kama haya ninayoyaongea yanastahili mimi kufukuzwa wanachama. Sijakosea, sijafanya vibaya, nimewaambia chama kina matatizo, rekebisheni. Hivi kama kwenye chama pale na kwenye serikali na watu wanataka kwenda kwenye dola, wahuni wanaingia, mnataka tuwaruhusu tuvuke nao kwenye uchaguzi? Hivi tukishavuka na wahuni kwenye uchaguzi, mwaka kesho ukawa una wahuni kwenye dhamana za madaraka, unaweza kuzungumza nao jinsi ya kuondoa uhuni? Wewe bwana, acha hayo maneno. Mbona kipindi cha Magufuli mauaji ya utekaji yalikuwa yanatokea hukuzungumza chochote? Uongo. Nenda YouTube. Nenda YouTube ukaone hotuba kadhaa tunakemea vitendo vya utekaji, tunakemea vitendo vya mauaji ya Watanzania. Nenda YouTube, usio unakaririshwa mambo. Usio unakaririshwa mambo. Ehe, kuna kipindi yalitokea mauaji, walikuwa wanapigwa risasi polisi, viongozi wa CCM na watendaji wa vijiji. Tunakemea, tunakemea, tunakemea na kuelekeza no, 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 tunakemea.